Habari Chapesa Media, kwa mara nyingine tena tunakutana katika viunga vyetu vya burudani na michezo. Wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya hivyo uweze kupata habari za kimichezo na burudani. Kikubwa zaidi, sisi tunakuletea habari za kimichezo tu. Nawe wewe mpenzi mwangaliaji na mfuatiliaji wa Mwanachapesa, tunaendelea kusisitiza, endelea kucomment, kushare na kulike. Pia tunatoa pongezi au shukrani za pekee, maana huyu shabiki kindakindaki, ila tutakuja kumzungumzia mbele ya mzee Saidi, maana ndo salamu hii nitakiwa niifikishe kwake yeye. Tunachosisitiza tuendelee kutufuatilia. Nimeleta kitonge hichi haswa, tunataka tuzungumzie place ya jana ya Simba Sports Club, wazee wa Simba hususan wanasema hawamhitaji tena refa Arajiga. Kwa upande wao hawana imani naye tena, kwa sababu matukio zaidi ya matano ameyafanya kuwanyonya Simba kukosa ubingwa au ushindi. Kwa hiyo nipo na mzee Saidi, naye ni mzee wa Simba, mwanachama wa Simba na ni shabiki wa Simba. Je, wazee wenzie walichokizungumza jana, anakuwa karibu nao, anaendana nao, au yeye upande wake ana maono gani kwa hili waliolitamka? Mzee Saidi, habari bwana?
Ah, salama.
Kwema mzee wangu.
Ah, fresh.
Shikamoo bwana.
Marhaba.
Mambo anasemaje?
Salama bwana.
Zatoka jana.
Fresh.
Mambo yanaenda. Naona kwanza kabla hatujaenda mbele, bwana, salamu yako ya inatoka kwa shabiki wako pendwa sana, anaitwa Mpemba Mayunga. Huyu bwana hajaniambia yuko wapi, lakini kaniambia ukifika bwana Chapesa naomba mpe salamu zangu mzee Saidi.
Mpe salamu zangu. Na ungekaa nazo, wanasema ukikaa na salamu ya mtu ni haramu. So mimi ni vitabu vya Mwenyezi Mungu ndio vinavyosema. Ukikaa na ujumbe wa mtu mzuri wenye maudhui mazuri, wewe unakuwa ni haramu.
Sawa, na ndio maana nimeifikisha.
Sasa wewe umefikisha Bwana Mayunga, nashukuru kwa kunifikishia salamu zangu. Mimi nimezipokea kwa mikono miwili, lakini sasa hatujui wewe uko wapi au yuko Texas.
Sijajua.
Bwana, kumbe kuna sehemu Marekani inaitwa Georgia. Wewe ushafika?
Sijaenda. Ndio kwenye pilika.
Ah, mimi nimepata taarifa, anasema kuna mtu kanipigia simu anasema yuko Georgia.
Yupo Georgia.
Anasema wewe namba ndio ulimpa.
Sawa.
Anasema kanigongea. Sasa mimi naona manamba mengi hapo majumulisha. Tukasema hizi jumulisha za nini? Hizi jumulisha za nini? Unaona bwana? Manamba mengi tu majumulisha. Mwanangu Alima, nikamwambia wewe Alima, hizi namba za wapi?
Zinasoma mchi gani kwanza?
Nikamwambia hizi namba sio kashangaa unapigiwa Ikulu unaitwa.
Sasa namba zetu za Tanzania sisi zinajulikana.
Matatizo. Ah, we namba za Ikulu unazijua wewe?
Za Ikulu sizijui.
Sasa kumbe ile confidential unaweza ukashangaa unapigiwa na namba ambazo sijui.
Zile za wenyewe.
Wewe ndio mzee Saidi, ndio mimi. Gari alafu unaitikia tu, mimi ndio mzee Saidi, unasikia gari na unguruma nje.
Sasa mzee Saidi, ngoja kwanza. Sasa mpaka uende Ikulu kuna nini mzee Saidi?
Ah, wewe nchi babu. Mimi nikawa na wasiwasi bwana.
Hauna wewe uko upande mwingine wewe.
Ah, mimi nikawa na wasiwasi.
Sasa Ikulu kafanye nini?
Bwana, hizi namba za wapi? Nikamuuliza Halima, Halima, hizi namba za wapi mwanangu? Kaniambia baba, hizi namba za nje. Na mimi inaweza ikawa alhamdulillah hapo.
Watakokoteshwa.
Ni wapi nibonyeza? Akaniambia hapo kwenye kijani.
Ukagonga.
Kumbe bwana kuongea kwenyewe mpaka msikilizane. Yaani wewe uongee, yeye ananyamaza.
Sasa mawimbi mbali sana hapa. Parefu mzee Saidi, nchi kibao zinapita.
Ah. Kwa hiyo mpaka unyamaze mzungu.
Mzungu ana hatari.
Basi yule jamaa akaniambia mzee, kumbe Texas hujui. Na mimi nilifika lini mimi Texas mpaka nikujue mimi?
Na kweli wanatucheka, ila tuwaambie wanachapesa.
Sasa
Sisi Marekani hatujaenda.
mimi kwanza sikujui.
Sio majimbo yote tutayafahamu kwa sababu iko hivi.
Mimi najua tu Marekani.
Kwa sababu hata wewe Marekani leo ukimwambia nipo Manzese, anapajua.
Sasa okay. Hata uniambie Texas, mimi Texas nakujua. Hata yule baba ananiambia kuna Georgia na mimi Georgia tena.
Kwa hiyo watu wanakucheka.
Ah, Georgia. Na mimi, basi imeisha baba.
Mzee Saidi, tuje hapa.
Tukasalimi
Jana bwana, wazee wa Simba wamefanya presi jana.
Nimeiona.
Kikubwa zaidi walichokizungumza pale ni maamuzi aliyoyafanya Arajiga juu ya mchezo wao wa Azam dhidi ya Simba. Kwa sababu kikubwa cha kwanza wanacholalamika kuna penalty wamenyimwa. Pia hata maamuzi yake aliyoyafanya uwanjani anatengeza sana upendeleo kwa timu nyingine, ikiwa katika mchezo ule wa kutaka Simba apate ushindi ili kwenda au ashinde ili aende kwenye kinyang'anyiro cha kugombea ubingwa. Arajiga mara nyingi sana anawanyonya Simba.
Sawa.
Kwanza tuanze na hapo.
Ah, unajua siku zote ukichelewa kulima wenzio wakalima nyumbani kwako kutakuwa na njaa.
Ukichelewa kulima Wenzio wakilima, kwako njaa inaingia, wenzio neema
Kulima Wenzio wakilima, kwako njaa inaingia, kwa wenzio neema inaendelea.
Kivipi?
Sijui unanielewa? Hawa wanaojiita wenyewe wazee wa Simba, na ndio maana Wazee wa Simba.
Wanagoja, wanajiita au wazee? Wanajiita au ndo wazee?
Hakuna wazee wa Simba, hakuna.
Sawa.
Simba ingekuwa na wazee wasingebuluzwa hivi. Simba isingebuluzwa hivi. Simba imebuluzwa, Simba inatafunwa. Kama hawa wazee wangekuwepo wala tusingelia, kwa sababu tungeenda kushtaki kwa wazee. Wazee wangewaita viongozi wa Simba, jama, hii klabu mnakoipeleka wapi? Sasa hii mara ya pili, hawa wazee wenu wanaojiita wao wazee, mimi nasema sio wazee. Simba ingekuwa na wazee isingekuwa inahangaika. Unaona wenzetu wenye wazee wao
Wapi? Upande wa kushoto.
Upande wa kulia, Yanga.
Yanga.
Unawaona wazee wao wakipiga kelele na wanachama wakija wakichangia na mashabiki wanafanyiwa wanachokitaka. Nyie lini mmefanyiwa? Sana mnajibiwa ovyo. Sasa kuna wazee hapo. Huyo Ahmed Ally anavyotujibu ovyo, si angeshaitwa na wazee wa Simba, bwana hebu njoo, kwa nini unawajibu hivyo hawa watu ambao kesho sisi na sisi ndio tunakuja kuwa wazee wa Simba? Sasa unasema kuna wazee. Kuna kipindi alichezesha mechi kama sikosei, alikuwa ni yule mtoto yule nani yule anaitwaga macho anajifanyaga kama Kolina Kayoko.
Kayoko.
Waliongea maneno haya haya kama haya ya kijinga kijinga. Mimi nasema ni maneno ya upuuzi. Kwa sababu mtu na akili zako, mzee uliyekamilika mwenye busara, huwezi kwenda kusema wewe Ahmed Ally tunakupiga kipayupayu.
Arajiga.
Arajiga tunakupiga kipayupayu, sio kweli. Haileti maana yoyote. Unampiga kipayupayu kafanya nini?
Kasiba kutafsiri.
Kamchukue mjukuu wako aende akachezeshe mpira mechi ya Azam na Simba.
Akamchukue?
Mjukuu wake aende akachezeshe, sasa nataka haki. Akachukue mjukuu wake aliyekuwa tayari aende akachezeshe mechi ya Simba na nani? Na nani? Na Azam. Wewe watu wanaenda kucheza mpira. Yule ni kosa la kawaida. Kwani mara ngapi anachezesha?
Mara nyingi.
Sasa mbona leo ndio mnakuja mnakaa mnakumbuka haya ya kusema kwa kwamba sisi tutamloga hivi na mlevi hivi wewe mchawi atakwambia mimi nakuloga?
Mchawi.
Wanajitafutia matatizo tu serikalini hawa.
Wamefikia hatua wanasema hawajalizika na maamuzi aliyoyafanya. Kwa hiyo sasa
Hakuna refa yoyote watu wa Simba atakayetoa maamuzi wakafurahia. Refa gani niambie? Minchui mwenyewe ametajwa jana.
Nayo yupo miongoni.
Sasa Hawamhitaji.
Hawamhitaji wanasema.
Sasa wanamtaka refa gani?
Kuna marefa
Refa katoka Misri wakasema kawaua. Au umesahau? Refa ametoka Misri.
Ndio.
Aligharamiwa na Simba kuja tukala mbili. Wakasema yule kapendelea.
Ile ya 2-2.
Ya 2-2, moja penati, moja la kawaida na Yanga.
Ndio.
Sasa unasemaje? Na yule wa mloge.
Kwa hiyo
Wewe kama unaona Simba inaonewa, wale wote si wazee wale. Wana wajukuu, wawachukue wajukuu zao wapeleke waende wakachezeshe ile mechi.
Sasa
Wasilete ujinga, wanazidi kuikandamiza Simba. Maneno gani yale ya kuongea?
Wanaikandamizaje na wanataka haki, wanasema Kwa sababu
Haki gani? Haki gani? Haki unaenda kuongea vile? Haki na sehemu zake za kuzidai. Kama kweli wazee wangefikisha ujumbe kwa kutumia busara, ile sio busara. Huwezi kutamka maneno ya uchawi katika vyombo vya habari. Ina maana Simba ni wachawi. Tuulizane mimi na wewe. Kwa hiyo Simba wao kazi yao ni kulogana tu. Na ndio maana kumbe viongozi wa Simba wanatuburuza kwa sababu sisi tulichokariri ni uchawi.
Mmekalili uchawi.
Uchawi si wameongea wazee?
Sawa, ndio walimwambia.
Sasa
Wamemwambia Arajiga kamati isipofanya maamuzi wao watafanya
kwanza ukumbuke katiba ya Jamhuri ya Muungano lile ukisema ni kosa.
Ila kutamka kwa watampiga kipaipai.
Arajiga akienda mahakamani wale wote wanachukuliwa.
La kumwambia atapigwa kipaipai.
Si umemtishia amani? Jinai ile. Sasa wewe unazidi kuishindilia Simba. Yale maneno, na niliwahi kuwaambia haya maneno mnayoyaongea nyinyi mnayojifanya wazee wa Simba kwenye matatizo ya maana. Simba juzi tu hapa ilikuwa inadaiwa. Hao wazee mbona hawakutokeza kumwambia Mo, we nenda zako huko Simba uidai? Wamenyamaza kimya, wamejificha. Leo wamemwona Arajiga akachezesha mechi, wote tunakupiga kipaipai. Wampige yule Mohamed. Mo wampige kipaipai aondoke pale.
Sasa Mo ampige kipaipai cha nini wakati klabu inaenda vizuri?
Sasa ndio anaitangaza naidai Simba kila siku.
Lakini si kuna mema na mazuri anayoyafanya kwenye klabu.
Kama yeye kuna mema mazuri anayafanya, kwa nini anakuja kusema kwa kwamba nawadai? Tusidanganyane. Hawa wanaosema wao ni wazee waongo. Mimi ndio maana Bana, mimi ndio mimi bwana, mimi kupepesa macho, mimi mwenzio nishajitolea. Yaani mimi nishajitolea.
Lolote linalokuja tofauti.
Lolote na mimi nachotaka furaha.
Sawa.
Mimi nachotaka Simba icheze mpira wa maana. Wewe unaenda kuchukua makalapusa alafu uje ucheze mpira wa maana. Sasa wao wanasema Arajiga hakutenda haki.
Ndio.
Hivi kwa mfano Simba angefungwa?
Ndio angekuwa hajatenda haki zaidi, angefungwa, angefunga.
Angefungwa Simba, je, ndio wangesemaje? Hali ile ndio ile pale.
Wametoa draw.
Tumetoa draw. Angefungwa. Alafu wanafikia sehemu mpaka wanavuka mipaka, wanasema iko siku itakuja kutokea, litatokea nini?
Sijajua.
Na ndio maana wengine hatuendi viwanjani, tunapigwa. Kwa sababu ya hawa wazee wanaongea vitu vya ambavyo havipo. Serikali inalifumbia macho ili swala.
Kwa hiyo utakuniambia hii
Waziri wa michezo anatakiwa asimame sasa akemee hapa.
kwa kauli aliyozungumza jana wazee, manake wamevunja kama amani na sheria kwenye kauli aliyotumia.
Ndio maana yake ni uvunjifu wa amani. Kwa hiyo ina maana tukienda viwanjani kwenda kushangilia vilabu vyetu, ndio maana wanawatuma watoto wao wanatupiga. Sio wamempiga juzi mwenyekiti. Watoto wa nani? Si ndio hawa wazee? Hawa hawajapigwa mwenyekiti. Sio wamemvutavuta koti.
Ile ya Mangungu.
Ukishamvutavuta mheshimiwa koti umeshampiga. Kanuni na taratibu na za nchi huruhusiwi hata kumshika mwenzio bega. Ukiacha na hayo mambo yenu nyinyi.
Mambo gani sasa?
Ah, si mnasema ukimshika bega transformer inachukuliwa.
Haya.
Kama tunaanza kutishiana namna hii maisha kwa sababu ya nini? Ya mpira tu. Umloge mwenzio kwa sababu ya mpira? Sio kweli na wala sio utaratibu, ni shida.
Pia
Andaa timu.
Wanda?
Yaani cha msingi andaa timu. Timu ya kwanza tulifungwa 2. Si ndio?
Ndio.
Hii imeandaliwa kiasi chake, ndio ile tumeenda kuokota draw.
Ndio.
Wale waliofungwa wote kabaki Shomari Kapombe peke yake. Si ndio? Wote wameondoka na Kagoma na tuseme na Mpanzu.
Na Kagoma. Na Kagoma yupo. Na Mpanzu yupo.
Si ndio? Lakini sasa baki waliobakia wanne, timu imeongezewa watu kidogo wenye experience ya mpira.
Wapo kama wachezaji wanne walio watatu.
Ndio ile pale draw tumeenda kuiokota. Hayo mambo ya penalty sijui nini, FIFA wenyewe wamemwachia referee penalty ya ndani ya dakika 90.
Yeye ndio mwenye maamuzi.
Yeye ndio mwenye maamuzi.
Sahihi.
Yeye ndio atakayeipima. Kanuni zinasema hizo zipo. Wala tusibishane. Kama mtu anataka aingie kwenye msafu wa Simba, wa nani wa FIFA pale kwenye penalty inaonekana.
Wa FIFA. Msafu kwenye sheria.
Si msafu, kitu chochote chenye kusema haki ni msafu shekhe.
Ah, sawa.
Ni sheria ile. Kama sheria ya dini inavyosema, ukiingia kwenye msafu sheria ndio inakupa. Usipokuwa na mke wewe ni nani? Mwanaume mzima unakosaje mke?
Wamefikia hatua wanasemaje? Haya yote wametoa agizo au ombi mpaka kwa rais wa TFF kuwa mwelekeo unaoonekana ni yale matamshi waliozungumza wana Yanga kusema miaka 10 wanataka kuchukua ubingwa.
Sawa.
Sasa maamuzi yanayofanyika na haya marefa upande wao hawana imani nao. Kwa hiyo sasa kuanzia bodi ya ligi, chama cha marefa pamoja na rais mwenyewe Karia wasimame na waangalie hili, hapana, haiwezekani, wao waame ligi.
Nani wa kuihamisha Simba? Kuna mtu wa kuihamisha Simba pale?
Ha?
Wao unafikiri ile ni taasisi ya serikali?
Simba Sports Club
Aya, we vipi? Aihamishe mtu aone. We vipi bwana wewe? Wametoka hapa wameenda kucheza hapo Zanzibar. Wewe leo utaenda, mbona hawakukataa? Hawakutoka wazee wakasema si hatuendi Zanzibar. Si wameenda Zanzibar pale. Sasa wewe sikiliza nikwambie, hawa watu wanatafuta na wenyewe waonekane kwenye media. Kama wanavyoonekana kina Mzee Saidi, na wenyewe wanataka waonekane.
wanatafuta kiki manake.
Wanatafuta kiki, wanazitafutaje kiki? Sasa kama kwa maneno yale, yale ni ya uvunjifu wa amani. Mimi nakwambia kweli kabisa.
Kwa wamekosea wazee wa jana. Ile pesa walioifanya natakiwa wakawe muombe lai ya Arajiga.
Wamekosea wale wazee. Wamuombe radhi Arajiga, sio maneno ya kuongea yale kwa Mtanzania. Sisi ni watu wa busara.
Ndio.
Kote tunafahamika. Na ndio maana unaona hata marais wengine wanakimbilia hapa, wanatoka hapa wanaenda kuongoza nchi zao.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ya busara tulionayo. Sisi tunamaliza masuala yetu kwa busara.
Ndio.
Hatupigani sisi wala hatuvutani wala hatukanani. Sasa maneno gani hayo wanaenda kuongea mbele za watu, tena kwenye kadamnasi, dunia nzima inasikika. Kwa hiyo Simba wanaishi kwa uchawi.
Inawezekana.
Ndio maana yake kama mnamtishia Arajiga mtamtia kipaipai, mmetia kipaipai wangapi?
Lakini kuna shabiki bwana wa Azam anasemaje? Kama ile huyo anasema Simba mmezoea wakifanywa wenzenu Nyinyi binafsi mnasema chezeni mpira, achane kulilia, acheni maneno.
Maneno.
Chezeni mpira, acha kulia na refa.
Leo yamewakuta wenyewe.
Leo yamewakuta. Lakini hata hivyo alisemaje? Hebu tafsirini ile penalti mleo. Huyo Arajiga alichezesha Mashujaa dhidi ya Simba. Mashujaa Simba anapewa penalti, huyo Gwei alianguka. Wakaambia mtafsiri ile penalti ilikuwa kweli halali? Na mbona Mashujaa hawajalalama kama nyinyi mnavyolalamika? Je, unaona ni haki wana Simba kwa upande wao inapotokea walalamike na huko wengine anakotokea wasilalamike?
Mimi kwa mshabiki kulalamika halali yake.
Ni kawaida.
Mshabiki, lakini sio viongozi. Wale wazee hawapaswi kabisa kuyasema yale. Na huyu aliyeuliza kawauliza wale wazee ambao wao ndio wameanza kulalamika.
Ndio kauliza wazee.
Sasa wale wazee ndio wanatakiwa wajibu. Mimi sina la kujibu kwa sababu huyu kawauliza wale wazee, mbona nyinyi mnalalamika? Ndio penalti zingine hazilalamiki. Bwana, wakati Simba iko vizuri tuliwahi kushinda mechi kama 5 au 6 7 hivi kwa mapenati.
Zile za nyuma.
Za nyuma kabisa.
Nyuma kabisa, tofauti na hii ya hizi alikuwa anapigaga kina Ahoua zile, tofauti na zile maana
Tofauti na hizi huku. Tofauti na zile. Yanga ukatula na wenyewe ndio wanahangaika. Yanga walisema maneno kama haya haya, lakini wale Yanga wazee hawakuita press kama haya Simba. Sasa wale wanakosa hata sehemu za kuongea, na ndio maana mashabiki wa Simba tunaonekana hatuna busara kwa mtindo huo. Klabu inayoongozwa kwa kupigwa faini kwa ajili ya mashabiki ni timu gani?
Simba
Sasa yani hatuna busara. Sisi wenyewe kwa wenyewe tunakataana. Mwenzio anakwambia bwana, ile sio nyekundu, ile kijani, hataki.
ile nyekundu.
Yeye analazimisha nyekundu. Mtaelewana? Nakuuliza, mtaelewana?
Huwezi kuelewana, ni pagumu hapo.
Ndio haya, ndio haya. Mnakurupuka tu watu, mnaitana basi kwa sababu mi Simba na kadi ya wanachama, mnaenda kulopoka vitu vya kulopoka. Mkumbuke nyinyi ni wanachama, lakini zile ni taasisi ambazo tayari zimeshaoziwa na serikali. Mtu yote asikudanganye.
Hawawezi kuhamisha hapa timu wala kutumia hizo kauli za vitisho.
Kama siku moja tu waziri wa michezo amemwelekeza msajili wa vyama
Ndio. Nahitaji mkamilishe huu mgogoro wa Simba Sports Club.
mkamilishe, na siku hiyo hiyo, siku ya tatu sijui jibu linapatikana. Wewe huwezi kujiuliza.
Lazima tujiulize.
Tutumie akili, sio tunakaa tunalopoka ovyo.
Lakini wao wamesema wanataka wakiona mwelekeo unashindwa kufanyika au maamuzi kamati, yani kamati ya masaa 72 kama haijafanya maamuzi sahihi.
Babu, tengeneza timu, tengeneza timu. Wale wazee ningesikia kama wanawakolomea viongozi wao kwa kwamba bwana, sisi tunachotaka mtu tengenezee timu, wala nisingewashangaa. Lakini nenda kuambia TFF, hasa TFF wafanye nini? Watamleta nani aje achezeshe pale, muone kwa akachezesha mpira? Mimi nakuuliza wewe.
Wao wamesema kwa mechi zao za Simba Arajiga hawamtaki.
Na wanamtaka nani?
Mchezo wa Simba hajatamka.
Wanamtaka nani? Wamemkataa Mchui, wamemkataa Arajiga, wamemkataa Kayoko, wamemkataa nani?
Arajiga. Amekataa Kayoko.
Kuna refa mmoja tena na vile vile wamemkataa.
Yule Rafael nani anaitwa?
Sasa mnataka nani aje wachezeshe?
Kwa hiyo Alisasi atachezesha vizuri kwa.
Kwa hiyo achezeshe Alisasi zote mechi za Simba, tu achezeshe Alisasi.
Ndio anauliza pengine.
Kwa hiyo ndo. Unaona sasa wanavyotengeneza. Yaani na hapo tayari wameshawapanga na marefari wa kuwachezeshea mechi zao. Alafu ndio unasema Simba ina wazee, wanatoka wapi? Simba ingekuwa inabuluzwa vile.
Sasa si wale. Kwa hiyo wazee Simba hamna.
Hamna. Na ndio maana hata katiba inawakataa.
Wale waliokaa
Katiba ya Simba kuna wazee. Katiba ya Simba ina wazee.
hii sasa hivi hatujaipitia wote, hatujui kama ina wazee au haina.
Ya sasa
Kwa sasa hivi hatujaipitia, hatuwezi jua.
katiba ina watu tu wenye hela zao. Ukiona katiba inamtambua mwekezaji, mwekezaji nani si ana hela? Sasa kumbe wewe lete swali lingine bwana.
Kwa hiyo huko kwingine
Huku kwingine hamna kitu. Na wanaotambulika wanachama na mashabiki basi. Sababu shabiki anachangia, analeta hela. Sio anakuja ovyo ovyo hivi hivi, analeta pesa kuliko hata wewe unajisifu mwanachama. Na hao wanachama ndio wanaziumiza hizo vilabu, na ndio maana unaona Azamu hataki wanachama. Kwani kwa sababu ya nini? Taleta kelele zisizokuwa za maana.
kwa hiyo
Wewe ukitoka huko utokako unakuja mtu anakunongoneza. Pale wale viongozi wana jamaa zao, hawa hawa wanachama. Bana sasa sisi tunataka tutengeneze dili. Hebu kwanza chukua 50,000 watoto wako wamekula. Chukua 50,000. Alafu wanatengeneza dili bana, tumkatae Mpanzu. We anzisha tu Mpanzu afungi magoli, Mpanzu hivi.
akae benchi.
Akae benchi mara hivi, mara hivi, biashara imeisha. Nyinyi mnaanza kumchukia Mpanzu. Mpanzu hatumtaki, Mpanzu hatumtaki. Hawakusema, kataa.
Sawa. Kwa hiyo hata kuniambia issue ya wanachama ukiwa wengi Migogoro inakuwa inaongezeka.
Inaongezeka mingi. Si kwa sababu wanachama wengine hawajitambui, wanajiendea tu. Lakini shabiki ukimwambia ana uchungu, tulia, anatulia, kaa chini, anakaa.
Kwa hiyo tukubaliane ile penalty ya alokataa Arajiga ya Gwe ni clear penalty.
Ile ni clear penalty. Lakini yeye binafsi ndani ya nafsi yake inaweza ikawa haijamshawishi. Sijui unanielewa vizuri.
Nimekuelewa.
Unajua Arajiga anachezesha mechi kubwa.
Na tayari ana begi ya FIFA.
Sawa.
Sawa.
Na mechi kubwa siku zote wachezaji wakubwa ana uwezo wa kumlagai refari.
Ndio.
Refari akachukua maamuzi, afu baadaye akija akitulia akiangalia anaona kwa kwamba kweli pale mimi nilikosea.
Ni kweli.
Lakini tukumbuke Arajiga kama kaishakutana na watu wa design ile, akikaa akitulia akienda kuiangalia ile mechi akasema kwa kwamba hebu ngoja niangalie mechi ya Simba na Yanga na nani na Azam, niangalie je ilikuwaje? Umeelewa? Sijui. Akiona anaweza akakiri kwamba kweli pale kesho hata akipewa anarekebisha.
Kwa hiyo tutarajie kamati ya masaa 72 Arajiga.
Sasa inamfungia wa nini? Mtafungia watu wangapi? Mtafungia watu wangapi? Hata hiyo kamati na yenyewe iwe inaangalia mechi ile pale imetoka draw. Ina makosa gani?
Sio utafsiri wa Kutafsiri penalty.
Hakuna kutafsiri. Hakuna kutafsiri. Kwani ukishindwa kutafsiri penalty ndio iwe kosa? Nao wenyewe wao kamati ya masaa 72 wao wanaangalia, sio kila kitu wanachokiona basi wao wanajua ni kichafu tu. Kuna vingine visafi vinakosea. Mimi sinakwambia. Siku moja bana mimi nimelala hapo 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 usiku. Hapa hapa ofisini hapo. Nimelala hapo. Mimi nimeunganishwa na Arajiga na mtu mmoja sitaki kumtaja.
Sawa.
Nikamwambia Arajiga, wewe umetuua, sisi tunafungwa goli 5.
Ile na Yanga.
Ile na Yanga. Akaniuliza Mzee Saidi ya wapi? Nikamkumbusha. Akaniambia kweli ile nakili. Arajiga mwenyewe, mpigie simu muulize.
Kuna faulu aliimezea.
Aliimeza na ikaenda ikazalisha goli la 3. Mimi nikamwambia Arajiga ile ilikuwa sio faulo. Akaniambia Mzee Saidi ile nakubali, mimi niliteleza. Arajiga mwenyewe kwa mdomo wake.
Goli la 3 alikuwa amefunga Max ile.
Sijui alifunga Max, sijui alifunga nani. Mpira aliupola nani? Alipola mpira, unajua aliupola nani? Aliupola Mdasiru.
Mdasiru Yaya.
Alimpola nani? Alimchezea alafu Putin.
Pale walianguka kwenye 10 pale kwenye dimba la kati.
Sasa Akaupola ule mpira, alimchezea faulo. Putin alichezewa faulo. Watu wa Simba wakasimama, wachezaji wa Simba wakasimama wakajua kuashiria kuwa ile ni faulo.
Ndio.
Arajiga akapeta, na wale walikuwa ndio wanamiliki mpira wao. Shepu ya ulinzi ikawa imepotea, wakaenda kupigwa goli la 3. Na ndio lilikuja kututoa kabisa kwenye move ya mchezo.
Kwa hiyo pale madhaifu yalitokea.
Yeye pale yalitokea. Alikiri kwangu. Na kama kukataa atakataa kwa sababu ushahidi sina, lakini hapa chini nimelala hapo.
Sasa kocha Arajiga,
Refari Arajiga.
Refa Arajiga. Ukija kuangalia 2021 ile mnaenda kucheza 21 22 na 21 ile mnaenda kucheza finali Kigoma.
Kigoma.
Yanga nasikia waliandika barua ile.
Walikuwa wanamkataa.
Hawamtaki Arajiga.
Ndio. Arajiga hajaanza kukataliwa na hivi vilabu, sio Simba tu. Hata Yanga walishamkataa.
Ndio.
Hatumtaki, hatumtaki, na walianza kumkataa mapema kabisa. Sijui unanielewa?
Ndio.
Mapema kabisa walianza kumkataa Arajiga Yanga kabla ya finali. Lakini TFF wakasemaje anaenda kuchezesha huyu. Lakini sasa kwa sababu walikuwa wanamlaumu, sasa mimi nakupa siri. Kwa kuwa wao walikuwa wanamlaumu Arajiga.
Arajiga.
Lakini kwa sababu ndio Engineer Hersi ndio alikuwa kaingia kuishika Yanga kwanza kuiongoza.
Sahihi kabisa.
Umenielewa sijui? Na ndio maana iliwalamba wachezaji zaidi ya watatu ile kufungwa ile. Wanajua wenyewe. Lakini mimi ndo ninakwambia hivi, waliligundua tatizo. Arajiga mpaka leo hawajamuongelea.
Kimya?
Kimya. Na alitoa kadi nyekundu Arajiga kwenye mchezo, walimlaumu. Baada ya hapo Arajiga hawajamlaumu tena. Kwa nini? Waliandaa timu, walikuwa na timu mbovu. Walikuwa na machekeche.
Na ndio mliporudi kule kuja kwenye ligi mkala nyinyi.
sasa Bado hapo. Hapo tulikwenda nao draw. Tuliwafunga.
Mliwafunga tena 2-1 huko ndio.
2-1. Ndio akaondoka Juma Shabani, akaondoka Bangala. Unataka niendelee?
Wanatuwekea uzio.
Wakasema wanatuhujumu. Toka hapo tukaja tukawafunga 2-0. Kitokeo cha hapo mpaka leo sisi tu.
Kigeuka sisi tu. Afu mnakaa vikao, hatumtaki Arajiga.
Kwa hiyo Arajiga kumbe ni muda mrefu huyu bwana, hivi vilabu viwili vinakuwa anavita navyo.
Tunamloga Arajiga. Arajiga ukimwangalia sana kwa haraka haraka unaweza ukasema ni mtu mmoja hafai, ni mshenzi. Lakini Arajiga anasimamia. Na nilimwambia Arajiga, ukisimama na msimamo huu utafika mbali. Yuko wapi? Si hapo anachezesha mamechi makubwa.
Yuko mbali. Na mfano sasa Mzee Saidi.
Muulize Arajiga, mtafute umuulize Mzee Saidi anasema aliwahi kukushauri simama na misimamo yako hiyo hiyo. Juzi nimekwambia marefari wa Ulaya mpaka wametengenezewa VVR kwa sababu ya nini?
Je. Sawa. Ni haya haya.
Haya haya ili iweze kuwasaidia, mengine hutoyaona na unaweza ukayaona ukayachukulia wepesi, lakini yakawaumiza watu.
Ili iweze kuwasaidia kwenye mchezo. Ndio. Kwa hiyo unapewa taarifa.
Kwa hiyo bwana, hata hebu rudi huku kwanza.
Njoo angalie.
Njoo uangalie tena na mpira unaweza ukawa umeshaanza.
Ndio.
Unasimama mpira.
Simamisha kwanza, rudi uangalie tukio lililofanyika.
Hebu rudi huku.
Kuna moja mbili tatu, yeye kajiridhishe na wewe.
Sasa anaenda tena marefari unaona kabisa. Sasa kama hizo yani anamwambia geuza hivi. Okay, pale. Yani anaongea kwenye kile kinasa sauti kile.
Anachungulia.
Unaona inageuka ile.
Ndio.
Umeona VVR inageuka.
Wana review tena, wana
Ehe, yani wana review. Alafu anamwambia come in, goti, yani goti, yani alione limegongwa kweli. Yani anajithibitishia.
ndio.
Akitoka pale, kumbe mpira ulishafika kule. Unatoka kule unaenda kupigwa penati. Sasa nyinyi mkiletewa VVR mtakubali?
Tuna waziri.
Kama sasa hivi tu amuamini. VVR kaenda kuangalia VVR, huyo huyo Arajiga. Karudi kule piu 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 piu. Hiyo ndo Simba sasa anafungwa na Yanga piu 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 piu. Weka pale. We wewe we wewe.
Yaani tuta lije kwako Simba. Wekeni tuta Yanga apate penalti. VAR itavunjwa.
Atakwambia yule katoka nayo huko huko, waongo wamegeuza wao wenyewe.
Kama sasa hivi wanavyosema ametoka na matokeo.
Wewe we acha tu. Matokeo yetu yale ndio yale pale. Na ndio maana nilikwambia sisi tukishinda ile mechi sisi mabingwa.
Ulitamka ile Mzee Saidi bwana.
Nilikuwa na maana mimi. Kikosi tulicho nacho ni cha kulinda nafasi, sio cha kutafuta upinzani wa kuchukua ubingwa. Chana na hao watu wanaokuambia ya Simba bingwa. Simba bingwa unatoa draw.
Sawa, kwani ya draw si moja ya mchezo unapata point ya hujarusti? Au?
Hujafungwa wewe.
Fungwa moja tu.
Haya. Una mwenzio yule unayeshindana naye. Katika watu ambao wanaogombea ubingwa ni watu watatu. Kuna Azam, kuna Simba, kuna Yanga. Huyu Azam umeshamalizana nayo, kachukua kwako pointi 4.
Tayari kashachukua, ni kweli. Bado moja.
Sasa nani amemzidi mwenzie pale? Kwani yeye Azam hana akili? Yeye hana tengenezi fitina. Wewe acha bwana.
Kwa hiyo sasa hivi upo nyuma pointi 3 na Yanga. Azam umempita pointi ukishinda, umempita mbili sasa hivi.
Moja mbili
35 kwa 33. Ila wewe una kiporo.
Sasa
Ukishinda maana unamwacha pointi 5 Azam.
nani Azam? Kwa hiyo ndio maana nimekwambia tuna wachezaji wa kulinda nafasi yetu ya pili, si ya upinzani.
Kwa hiyo
Tukibadilika, tukaamua tuwe serious kama uongozi uliopita, ndio tutatengeneza timu ya kuleta ushindani na Yanga msimu ujao.
msimu ujao kwa msimu huu. Kwa hiyo mwaka huu
Sasa hii mwaka huu utasajili unatoa wapi wachezaji? Ile si dirisha dogo limeingia. Alafu pale kuna kitu unakificha na kihitaji uniulize.
kipi iko?
Wewe uliniambia kuna mtu kasema sijui wachezaji wake hawachezi.
Ilo tuweke kodi.
Ah, basi.
Tutakuja kulimalizia.
Haya, poa.
Ni hizo ni asema ulivyo
Ah, kuna mtu pale Simba akasema wachezaji wake hawachezi, anataka wachezaji wacheze. Ndio yale yale niliyokuambia. Nina ndio nilikwambia juzi hapa. Simba pale pana jambo kubwa.
uliniwekea kodi ukaniambia kuna kitu kinakuja kutokea.
Ah, tunyama sasa tuishie hapo hapo.
Tuishie hapa hapa kwa leo.
Kwa heri.
Asante. Bwana, si hatuna la ziada. Wewe Mzee Saidi tulikuja kuzungumzia tu hususan press ya jana iliyofanyika ya wazee wa Simba. Yeye binafsi maono yake anasemaje? Wazee wamekosea, huwezi kumwongelea maneno kama yale refa Arajiga. Hatuna la ziada. Nyuma kama ilipo director Shizi anatoa picha ngavu, na tunaendelea kuwashukuru kwa wale wote ambao mnaweza kutusapoti, kutufuatilia. Endeleeni kucomment, kulike na kushare. Tunapatikana social media zote, TikTok, Instagram na Facebook. Andika tu Chapesa Media utapata habari za burudani na kimichezo. Bye bye.